Mtume Paulo alifunuliwa juu ya upendo wa Mungu. Anaongelea katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13 tabia za upendo wa Mungu. Amezitoa wapi? Amezitoa kutokana na kufunuliwa. Katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 6 anaongelea habari ya kwamba upendo ndio kani, Kiswahili sahihi ni kani, yani ndio nguvu ambayo upendo ndio kani, ndio nguvu inayofanya imani ifanye kazi. Yani ni kama vile mafuta yanayosababisha gari iende. Mafuta yanasababisha gari, mashine, ndege, treni ziweze kwenda, ndio yanayozungusha ile injini ya treni au ya vitu vinavyotumia vyombo vya moto. Vivyo hivyo upendo ndio kani, ndio mafuta yanayosababisha imani iweze kuthibitika, iweze kutenda kazi. Wagalatia 5:6 inasema upendo unatenda kazi kwa imani. Actually anasema kwamba, ngoja nifungue hapo, kwa kuwa katika Kristo Yesu wala kutahiriwa wala kutokutahiriwa hakuna maana yoyote, lakini imani inayotenda kazi kwa upendo. Kwa hiyo vitu vyote vingine, kutahiriwa ni matendo ya kisheria, ni kazi ambazo watu wanajivunia ili kuhesabiwa haki na Mungu. Lakini hapa Mtume Paulo alifunuliwa kwamba upendo ndio nguvu pekee, ndio kani pekee inayoweza kuendesha imani. Katika waraka ule wa kwanza wa Korinto sura ya 13 mstari wa mwisho anasema mambo haya matatu yanatenda kazi, ni ya muhimu sana. Ametaja tumaini, ametaja imani, akataja na upendo. Akasema katika haya matatu lililo la muhimu ni upendo. Yaani ukipata ufunuo wa upendo wa Mungu ndipo hata imani yako inapoweza kuthibitika, inapoweza kuwa thabiti. Utafanya yote ambayo Mungu amekukusudia kuyafanya na utafanikiwa katika yote. Mtume Paulo alifunuliwa sana kuhusu upendo. Ameongea kuhusu upendo usiokuwa na masharti wala vigezo katika Warumi ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 34 na kuendelea. Anasema hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Maana ya mistari hii ni kwamba hakuna kitu chochote popote pale mbinguni, duniani, hata chini ya dunia kinachoweza kumtenga mtu anayependwa, aliyopata ufunuo wa kupendwa na Mungu na ule upendo wa Mungu. As long as umefunuliwa kwamba Mungu anakupenda, hakuna ugonjwa, hakuna kifo, hakuna mauti, hakuna silaha, hakuna malaika, hakuna chochote kinachoweza kukutenga, kukukana, kukukataa. Hakuna chochote kinachoweza kukushinda. Mahali pengine amesema kwamba upendo huu unashinda mauti, unameza mauti. Upendo unameza mauti. Kwa Mtume Paulo alifunuliwa tena. Mahali pengine tunaona habari ya dimensions za upendo. Yaani upendo una kimo, una umbali, una kina na una urefu. Yaani amefunuliwa jinsi ambavyo upendo wa Mungu hauwezi kuelezeka. Ngoja tuende hapo, ni Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari wa 16. Unaweza kuanzia 16, lakini ukiendelea mpaka mstari wa 19 pale anaelezea maombi yake. Haya ni maombi ambayo Mtume Paulo alikuwa anaomba, anawaombea Waefeso, anawaambia Mungu, mstari wa 18 pale anasema Mungu awape nyinyi roho ya ufahamu, muweze kufahamu Yaani mfahamu upana, urefu, kina na kimo cha upendo wa Mungu, na mlijue pendo la Kristo linalopita ufahamu. Mkilijua ili pendo la Kristo linalopita ufahamu, muweze kujazwa na kila, yaani muweze kuwa mmejazwa na uungu wote, utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo siri ya kujua huu upendo wa Mungu ambao, yani ukiujua, ukiungana nao, upendo huu sio wa kutumia akili. Ndio anasema unapita ufahamu. Ukiweza kuipata hiyo siri ndani ya moyo wako, maana imevuka ufahamu. Ufahamu hauwezi kupambanua, hauna nuru ya kutosha kuweza kupambanua kina, urefu, upana na kimo cha upendo wa Mungu. Ukiweza kuupokea katika moyo wako upendo huu, unajazwa na ujazo wote wa Mungu. Mtume Paulo tena alifunuliwa mahali pengine, anasema katika Warumi sura ya 5 mstari wa 5 pale na kuendelea, wa 5, 6, 7, anasema kwamba katika mioyo yetu, ngoja nisome kwa uhakika, Warumi 5:5, anasema na kuwa fanya nyinyi msihaibike kwa sababu upendo, anasema na tumaini haliwataharishi, tumaini halitahayarishi kwa sababu upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu ambaye tumepewa. Kumbe upendo wa Mungu huu tunaosema umekwisha kumiminwa ndani yako, kwenye moyo wako kumejaa upendo wa Mungu. Mtume Paulo alipata ufunuo mkubwa kwelikweli wa upendo wa Mungu. Kwa kuna mahali pengine anasema kwamba tunda la Roho ni upendo, furaha na amani. Hili tunda la Roho maana yake nini? Maana yake masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Ndani yako, yani wewe uliye ndani ya Kristo, upo katika ule upendo mkamilifu, upo katika utimilifu wote wa Mungu. Ni wewe tu kufunuliwa. Ishu sio tena kupokea kutoka kwa Mungu. Ishu ni macho ya moyo wako yatiwe nuru, yaweze kufunuliwa ukweli huu. Ukifunuliwa ukweli wa namna hii, utafika umbali, utafikia kimo, utafikia marefu na mapana ya utendaji wako katika ufalme wa Mungu ambao haujawahi kufikiwa na mtu mwingine awaye yote.